Hongera sana ambaye umezaliwa siku kama ya leo. Hongera sana ambaye unashare birthday na washikaji zako. Hongera sana kwa wewe ambaye unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata fursa nyingine ya kuiona siku kama ya leo. Nikukumbushe kwamba unaweza ukawaambia wanao kwamba kwa asilimia kubwa sana, kwa jinsi ambavyo tafiti zimezungumzwa hivi sasa duniani, ni kwamba harusi nyingi ambazo zinafungwa kwa pesa nyingi, kuna dalili zaidi ya 800 hizo harusi kuvunjika. Yaani ndoa ya ambayo imefungwa kwenye harusi kwa fedha nyingi sana, wataalamu au watafiti au duru zinasema kwamba kwa asilimia nyingi sana kuna dalili za hiyo ndoa kuvunjika. So wewe utaamua utafunga harusi ya namna gani, kwa jinsi gani ambavyo unataka iwe. Lakini nikukumbushe miaka bilioni 6 ijayo unaambiwa jua litakuwa kubwa sana na litameza sayari ambazo zinajulikana kwa jina la Mercury na Venus. Nimesahau kidogo majina ya sayari, lakini nafikiri Mercury ni zebaki. So miaka bilioni 6 ijayo itakuwa ngumu sana kuifikia, lakini la msingi jua kabisa. Karibu sana kwenye Crown Sports International. Naitwa Richikiza Mr. Body Faints. Unajisikiaje? Umekaaje kaje hapo na mambo yako likaa vipi? Niko na Kavyo Nasiri hapa na George Magunga, hatuna muda wa kupoteza. Samahani ndugu yangu, nimekosea jina lako.
Yeah, nimekusamea.
Okay. Hatuna muda wa kupoteza. Kavyo Nasir.
Bwana Buda ni aje?
Uko vizuri eh?
Niko fit, sijui wewe.
Kila kitu kimekaa sawa hapo, mic imekaa fresh.
Leo kila kitu kiko vizuri, yani ulikuwa on point kabisa.
Okay. Okay, asante sana Rosta Boy, asante sana Kulthum Fiomi, na kushukuru sana Salum, na kushukuru sana Ramadhan Saidi, na kushukuru sana Aisha Abdallah, Hamis Isa na wengine wote. Nimeingia hapa ndani nimepata taarifa kwamba Bruno Guimaraes amesaini Arsenal kwa zaidi ya pauni milioni 75.
Wow.
Yes. Zaidi ya pauni milioni 75 kutoka Newcastle United.
75.
Kuna mtu aliniambia nitoka Newcastle. Okay, Newcastle United kwenda timu ya Arsenal kwa ada ya zaidi ya pauni milioni 75. Kwanza tuangalie hii ni price ambayo inaendana na Bruno G.
Yeah, inawezekana kama Bruno G kwa hii form ambayo alikuwa nayo, labda ingekuwa na miaka 26, price ingekuwa tofauti zaidi, ingeenda juu, inge skyrocket. Ongeza kununua kwa paundi milioni 100, inawezekana ingekuwa hivyo. Lakini umri wa miaka 28 bado Newcastle amefanya biashara nzuri kwa umri wake. Arsenal sidhani kama watapata ile resale value baadaye ya miaka 5 hawezi kumuuza kwa gharama hii, lakini ni mchezaji ambaye ni proven. Anakuja na, tunasema anakuja na profile ambayo ina fit Arsenal, lakini inaendana kabisa na fedha ambayo ameletwa ndani ya club. Kwa hiyo ni fedha ambayo kweli anastahili kununuliwa, ni fedha ambayo Newcastle, pongezi kwao, manake nakumbuka last time alienda around 30 hivi. Yeah, ilikuwa kuna around 30, kwa hiyo wamepata faida almost ya pound milioni 40 na kitu hivi. Kwa hiyo 45.
45 hiyo.
Kwa hiyo ni faida kwa upande wa Newcastle, lakini kwa Arsenal wanakuja wanapata mchezaji ambaye anakuja kuwapa matokeo sasa, sio mchezaji ambaye unasema tutangoja prospect. Hapana, hii ni project ya win now. Na hata ukiangalia msimu uliopita Victor Gyökeres pia alikuja na umri wa miaka 27, akatimiza 28 mwaka huo huo.
27.
Kwa hiyo ni project ambayo wao wanataka kushinda sasa, wamengoja kwa muda mrefu, na mpaka sasa naweza nikasema kwamba uwepo wa Bruno G, tunaweza tukasema kwamba Arsenal ubingwa wa EPL upo mikononi mwao.
Uko mikononi mwao.
Tukitoa zile big six zote, yani kwa timu ambazo zipo kwenye EPL mpaka sasa hivi ubingwa wa EPL Arsenal wanaenda kuutetea, lakini upo mikononi mwao kwa sababu sio kikosi ambacho kimevunjika sana. Kuna timu ambayo ilichukua ubingwa msimu uliopita, sidhani kama kuna mchezaji wa first 11 ambaye ameondoka. Hata wale key players sidhani ambaye ameondoka. Imagine anaondoka Norgaard, Christian Norgaard, then replacement, sio direct replacement, lakini mtu ambaye anakuja kuchukua nafasi kuna ile idara ya kiungo ni Bruno G.
Yes.
Kwa unaweza kuona ni upgrade ya namna gani. Tunasema ingekuwa kuna NFL tunasemaga kwamba kuna ile tunasema midfielders room, okay? Yani wewe kama kocha wa viungo tu peke yake, viungo wa kati, imagine kuna hiyo room, upo kwenye dressing room una Bruno G, una Zubimendi, una Declan Rice, una Odegaard, Lewis Myles Skelly pia kuna nyakati kwa sababu ana invert pia naye yupo umo umo. Ethan Nwaneri naye yupo umo.
Nwaneri. Fabio Vieira.
Fabio Vieira naye anatoka Porto anarudi. Kwa unaona Hamburg SV size, eh?
Hamburg SV.
Yeah.
Alikuwa Hamburg.
Hamburg msimu uliopita. Kwa unaweza kuona hiyo batch ya hao wachezaji kuelekea msimu unaofuata. Kwa hiyo Bruno G ni excellent signing kwa Arsenal. Sio story sana kwa sababu ilikuwa ishazungumzwa muda mrefu.
Yeah.
Kama unasikia timu yetu inataka ku hijack, nilikuwa natamani itokee, ingekuwa kitu bora kabisa, lakini ndio hivyo, PSR inatufanya tushindwe kuweza kumrecruit. Kwa ni usajili bora sana kwa the Arsenals.
Okay, nafikiri juzi George Magunga tulizungumza hapa kuhusiana na Arsenal wanaweza waka line up vipi msimu ujao wakiwa na Bruno G au pasi na Bruno G.
Yeah.
Kuna namna mawazo yako yamebadilika sasa kuhusiana na Bruno Guimarães?
Hapana. Hapana, mtazamo wangu bado ni ule ule.
Kwamba?
Na nilizungumza hapa, ilikuwa ni Jumatatu, kwamba Bruno G ni miongoni mwa viungo bora wa kabaji duniani ambao wana uwezo wa kukupa faida kwenye maeneo yote ya msingi ndani ya uwanja. Atakupa faida wakati wa kuzuia kutokana na positioning yake ndani ya uwanja, lakini uwezo wake wa kusoma mchezo na kufanya maamuzi ya nini ambacho anatakiwa kufanya. Lakini Bruno G pia ni miongoni mwa viungo ambao ama ana uwezo mkubwa anapokuwa na mpira ama timu inapokuwa na mpira. Ni specialist kuliko hata Rice. Yaani ni mchezaji maalum kwenye build up kuliko hata Declan Rice.
Kuliko hata Rice.
Na ndio maana licha ya uwepo wa Rice kwenye misimu kadhaa ndani ya kikosi cha Arsenal, hajaitumika kama main man, muhusika mkuu wa kuitoa timu kuanzia chini kwenda juu. Hajawahi. Wakati wa Thomas Partey, Thomas Partey ndo alikuwa a main man, muhusika mkuu kwenye ile eneo. Baada ya Thomas Partey kuondoka akamsajili Martin Zubimendi. Before alikuwepo Granit Xhaka kwenye ile eneo kama unakumbuka. Unajua sio kila mchezaji ana uwezo wa ana hicho kipawa ama ana huo upekee wa kuisaidia timu kutoka chini. Unaweza ukawa mpiga pasi mzuri, unaweza ukawa ni mtu ambaye upo comfortable, uko huru ukiwa na mpira, hata ukiwa kwenye mazingira magumu kiasi gani, lakini bado ukawa sio mchezaji mwenye upekee wa kuisaidia timu kuanzisha mashambulizi kutokea chini, kucontrol tempo ya mchezo na kuipa timu ile comfortability, uhuru. Yani uwanjani kuna watu wakimuona Rich wanasema okay, hii timu leo ita flow tu. Lakini anapokosekana Rich unasema kuna kiungo muhimu leo kinakosekana. Mfano ukitazama Arsenal wana viungo wengi sana. Wengi, lakini kila kiungo ana sifa zake na ana ubora wake. Tafsiri sahihi ya kuwa na uwezo wa kudhibiti kasi na mwelekeo wa mchezo ni aina ya viungo ambao wana uwezo mkubwa wa kufikiria. Wao mara zote wanajua pasi inayofuata inatakiwa kwenda wapi, na mara zote wana tabia ya kusoma alama za nyakati na tabia za kiutendaji za wachezaji wenzao ndani ya uwanja. Na ndio maana wametajwa manamba 6 wengi duniani. Lakini kwa nini watu walimpraise sana Sergio Busquets? Sio kwa sababu hakuwa complete package, lakini alikuwa na upekee wake anapokuwa na mpira. Yaani na hata bila mpira alikuwa defend kwa kufanya tackles. Alikuwa na defend kwa ku attack, kwa kudefend space. Yaani anazuia kwa kukaba nafasi kwa haraka zaidi. Yaani yeye kabla hujafanya maamuzi anakuwa ashajua kwamba hii move itatoka kushoto itakuja kulia, kwa nenda kublock ile channel ya upande wa kulia. Sasa Premier League mpira umebadilika na mahitaji yao yamebadilika. Nilikuwa namsikia Michael Carrick alikuwa anazungumza na Rio Ferdinand kwenye ile podcast yake kwamba mpira umebadilika sana kiasi kwamba sasa hivi uhitaji viungo wenye physicality peke yake kama zamani. Yaani zamani hata mtaani viungo anasema yule kiungo anagonga kweli wenzie. Yule kiungo yuko tough, unanielewa? Sasa hivi wanataka viungo ambao ni technicians sana. Yaani ni intelligent over physicality. Akili kuliko nguvu. Yaani akili na mask of matumizi ya nguvu kwenye eneo la kiungo. Na ndio maana angalia timu zote ambazo zinafanya vizuri ama zimekuwa zikifanya vizuri. Kwenye midfield kuna watu special kwenye eneo la ufundi. Man City wamekuwa na Rodri kwa miaka mingi kwenye ile eneo. Angalia Arsenal na wenyewe, Liverpool walikuwa na Fabinho brother kwenye ile eneo.
Okay, sawa. Okay. So 100%, kwenye 100% usajili tunaupa asilimia ngapi?
Mimi hapo 100% naupa 90%.
Cavion. 90.
Yeah, 90%.
Okay, 10 hizo kidogo ndo hizo za baadaye tuone inakuwaje.
Yeah, za baadaye.
Lakini kwako George Magunga?
99.
99. Okay.
A+ kwa umepata Arsenal.
Yeah, 99.
Yeah.
Kwa sababu ameenda kuongeza vitu vingi, quality, upana wa kikosi, ushindani, experience, ni proven kwenye Premier League na Champions League pia amecheza.
Yeah.
Kwa hakuna kitu ambacho ni kigeni kwake.
Versatility.
Tofauti ni demand tu kwamba Arsenal wanahitaji kushinda ama kudefend ubingwa wao ambao wamechukua msimu uliopita, na hata kama wasingechukua Wanahitaji kuuchukua tena ubingwa wa mara nyingine tena. Tofauti na Newcastle United ambao ni timu ambayo ipo kwenye mradi maalum huku wakitegemea kufikia sehemu fulani, labda kubakia kwenye ligi na kucheza michuano ya kimataifa. Lakini Arsenal ni winner, ni serial winners.
Okay.
Miaka ya nyuma wameshawahi kushinda, wamecheza Champions League final last season, na msimu huu kati ya maeneo yote mawili wakishuka chini hapo means wamefail kwenye baadhi ya maeneo.
Sawa, tutoke hapo na mimi niwapongeze sana Arsenal kwa usajili wa Bruno Guimaraes, bonge moja la usajili. Sasa unajua kuna kitu ambacho kinaendelea Manchester kule, especially kwenye issue za tiketi. Manchester United kuna kampeni ambayo wameianza dhidi ya wafanyabiashara haramu wa tiketi, wanaita ticket touting.
Walanguzi.
Ehe. Na unaambiwa kuna baadhi ya mashabiki ambao wameathirika na kutokana na hili ambalo limewakuta, lakini pia kuna watu ambao wamesababisha wengine wakakosa tiketi, wanauza kwa bei ya juu sana. Sasa kwa ufupi ni kwamba mwezi uliopita Manchester United ilianza uchunguzi mkubwa dhidi ya watu wanaonunua tiketi kwa bei ya kawaida kisha kuziuza kwa bei ya juu. Lakini pia klabu ilituma taarifa kwa maelfu ya mashabiki kwamba akaunti zao zimesimamishwa kutokana na shughuli zinazotiliwa shaka. Lakini baadhi ya mashabiki waliambiwa season tickets zao zinaweza kufutwa kabisa kama wasingetoa maelezo ya kuridhisha kuhusu matumizi ya tiketi zao. Lakini nimeona taarifa hii kutoka Daily Mail ambao wameniambia kwamba kuna mtoto wa miaka 6 alipokea taarifa ya kusimamishiwa akaunti. Unanielewa vizuri? Jambo ambalo lilizua mjadala mkubwa kwamba mfumo huenda uliwaadhibu pia wale watu ambao hawahusiki. Umeona, hiyo ni kwa mujibu wa Daily Mail. So kwa mujibu wa Manchester ni kwamba kumekuwa na issue, hatua hizo zimesababisha msongo wa mawazo au usumbufu mkubwa kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia baadhi ya mashabiki walihisi wametendewa, yani wamefanyiwa ukatili kupita kiasi.
Yeah.
Sawa eh? Hata hivyo bado United wanasisitiza kwamba lengo lao ni kupambana na biashara haramu ya tiketi, lakini pia kuhakikisha tiketi zinaishia kwa mashabiki halisi badala ya walanguzi wanaouza kwa bei kubwa.
Wow.
Unaona jinsi ambavyo ipo eh? Wenzetu, mambo kumbe kwa wenzetu hapo duniani.
Kote. Hii issue ipo kote.
Uuni, yani wauni sio ni kabila kubwa sana.
Sasa ni watu wazuri au sio watu wazuri? Maana kuna ile kauli wanasema gauni sio watu wazuri, eh? Ni kabila kubwa na ni jambo la kusikitisha kwa sababu nimeona kuna account takriban 1088 ambazo zimekuwa zimesimamishwa.
We
Yeah, unaweza ukaona hiyo
za hawa watu ambao wanatajwa kwamba ni walanguzi, na tena wengine unakuta sio walanguzi lakini panga limewapitia.
waranguzi, yes. Panga limewapitia. Na kuna kingine ambacho nilikiona ni kwamba unaweza ukakuta kwamba account moja anatumia watu wawili pia. Kwa hiyo inawezekana kama mtu ana double buy tickets, yeah, kitu kama hicho. Kwa hiyo sio kitu kizuri kwa sababu club inakuwa haipati tunasema mapato ya ambayo anastahili, lakini pia mashabiki wanakuwa wanaumia kwa sababu kuna wale loyal fans ambao wao tunasema either ni season ticket holders, lakini pia wao wananunua tu tiketi kila weekend kuifuata timu yao ikiwa nyumbani. Sasa wanakosa ile haki ya kuweza kununua kwa sababu ticket kwanza zinanunuliwa na watu wachache, lakini wale watu wachache ambao wananunua ticket wanauza kwa bei ya juu.
Bei ya juu.
Na wewe ni mtu ambaye unatumia sana mtandao wa X, Twitter. Kwenye ufuatiliaji wako nadhani ushakutana na hizi tweets. Nani anaenda kwenye game ya Chelsea au nani anaenda kwenye game ya Manchester United, nazo ticket nauza. Nadhani ushakutana na kitu kama hicho.
Yes.
Sasa hizo ndo scenario ambazo zinatokana na vitu kama hivi kwamba inakuwaje mtu anakuwa na tickets nyingi then anauza tu ile mtandaoni, bwana mimi naziuza, unaweza ukaniona kama upo either uko London ama either upo Manchester. Ni kutokana na mitindo kama hii. Kwa hiyo sio kitu kizuri, lakini investigation pia zinabidi zifanywe kwa, yani tunasema uchunguzi lazima ufanywe kwa umakini, kwa sababu haiwezekani mtoto wa umri wa miaka 6 akaunti yake nayo inafungiwa.
Inafungiwa. Okay, tiketi inauzwa euro 66 George. Yani ndio tiketi ya kawaida tu ya kuingia uwanjani. Lakini mtu anakuja na ilangua anauza kwa zaidi, I mean ni pauni, nimesema euro, ni pauni.
Yeah.
Pauni 66, alafu anakuja kuuza pauni 150 mpaka 300. Lakini unakuta kuna tiketi nyingine unakuta zinauzwa pauni 100, mtu anakuja anachukua anauza kuanzia pauni 300 mpaka 600. Hii kwa nini wanafanya hivi na namna ya Wenzetu kidogo tunaweza tukaona ni rahisi namna ya kuwabaini kwamba watu wanaolangua, tunaweza tukawabaini hata kama kuna makosa madogo madogo kama hayo ya kuwafungia watu ambao unakuta wakati mwingine hawajahusika. Lakini kwa wenzetu kidogo urahisi unatokana na kitu gani hasa kuwabaini watu ambao wanafanya hizi shughuli za ulanguzi wa tiketi?
Yeah, kwanza sababu inayopelekea haya mambo yote kutokea ni kutokana na uhitaji ni mkubwa. Na uhitaji ni mkubwa kwa sababu ndani ya jiji la Manchester kila siku kunakuwa kuna wageni wapya ambao wanaingia. Sasa kuna wale mashabiki wa kawaida ambao wanakuwa na season tickets, wana tiketi za msimu mzima. Kuna wale ambao wananunua tiketi za VIP membership. Kuna wale ambao wananunua tiketi za kawaida tu kabisa, yani zile kama ambazo sisi huwa tunanunua. Unaenda pale una scan, unaingia uwanjani. Ile day to day tickets zile. Sasa nimezungumzia kundi la wageni. Kuna wageni ambao wanatoka mataifa mbalimbali wanaingia kwenye jiji la Manchester na wanatamani kuwa sehemu ya washiriki ambao watatazama mchezo. Kwa hiyo automatically demand ama uhitaji unakuwa mkubwa zaidi. Uhitaji unapokuwa mkubwa zaidi, idadi ya tiketi unakuta zipo chini. Sasa au walanguzi wanatokea wapi? Au idadi ya tiketi unakuta zimetimia. Vurugu iliyopo sasa hivi ni kwamba wale watu ambao wanakuwa wamenunua tiketi za msimu mzima ndio ambao wanakosa nafasi viwanjani. Wanakosa nafasi kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wananunua tiketi nyingi alafu wanakuja kuuzia wageni.
Nimekuelewa.
Umeelewa? Kwa wale watu wananunua tiketi za msimu mzima wanapokuja kuingia viwanjani wanakuta zile siti ziko occupied. Sasa wanajiuliza, ni wakina nani?
Okay.
Kwa ndo vurugu ipo hapo. Na hiyo inatokea hata kwetu. Mtu ananunua tiketi 5,000, watu wametoka Mwanza, Shinyanga, Mbeya, Geita, anakuja kuuzia tiketi 50,000. Na wewe umeshafunga safari, huwezi kuishia mlangoni,
World Cup pia.
Noma.
lazima utanunua tiketi ili uingie wapi? Uwanjani. Sasa wenzetu wana kitu kinaitwa KYC, yani know your customer. Mtambue mteja wako.
Yako.
Hiyo ni teknolojia ambayo wao wanaweza wakatambua anwani ya Rich Kiza, ni mtu wa wapi, anatokea wapi, unanielewa? Sasa hiyo inasaidia hata kufanya tracking kwa wale watu ambao wananunua, ni wahalifu wa mtandao. Yaani wananunua tiketi katika njia ama mfumo usiokuwa rasmi.
Okay, hayo ndo naendelea Manchester United na huko duniani nafikiri kibongobongo hivi inatokeaga hiyo kweli?
Hizi da sana tu.
Ulanguzi wa tiketi.
Kibongobongo?
Nataka kupepesa.
Hapa ni nyumbani.
Haina hata kupepesa hiyo.
Sikusikia vizuri yani. Yaani hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Yaani kwenye vitu vyote ambavyo unahisi ni vya ajabu ajabu.
Hapa ndo Guantanamo.
Chimbuko lake unajua liko wapi?
Last time umeenda kufanya coverage ya football, right?
Arusha.
Arusha. Outside hakuna ticket bado zinauzwa?
Niliona ndugu yangu.
Yeah, tuendelee.
Bana, Ibrahim Mbaye anahitajika Liverpool. Nimeona taarifa asubuhi asubuhi nikasema yes. I think Liverpool anatakiwa waende kwa Ibrahim Mbaye mapema sana kuliko hata kwa Bradley Barcola.
Bloody Barcola.
Na ni moja kati ya vijana ambao wana talent kubwa sana. Hii ni ile bachi kina Senny Mayulu ambayo ilipanda especially kipindi cha mzee Luis Enrique amewatumia tumia.
Yes. Okay, na John too.
Ehe. Sasa naona Liverpool wameamua kutazama upande wa pili. Wamesema pale pale PSG. Wakati huko Bradley Barcola anaonekana kama PSG wanaweka ugumu, wao wanaendelea ku explore other options, na moja kati ya watu ambao ni option wamemtazama Ibrahim Mbaye, kijana ambaye amezaliwa mwaka 2007, raia wa kimataifa wa Senegal, amecheza AFCON, amecheza World Cup, amecheza Champions League, amecheza Ligue 1. Umri mdogo, lakini angalau kuna baadhi ya sehemu ambazo amezikanyaga, watu wengi hawajazikanyaga. So tuangalie kwa nini Liverpool wameamua kutia macho yao kwa Ibrahim Mbaye. Ana nini ambacho Liverpool wanahisi wanaweza wakakipata? Au Andoni Iraola mwenyewe ambaye ndo kocha?
Cha kwanza unapata mchezaji ambaye una uhakika kama unaweza ukakaa naye, anakupa miaka 10. Yeah, anakupa miaka 10 kwa sababu kwa umri wa miaka 18 ina maana kwamba the next 10 years ana miaka 28. Kama utaweza kumlinda, kwa sababu kwa performance ambayo ameonyesha akiwa na PSG ilikuwa dhahiri shairi, either kama ndani ya kikosi pale ni ngumu kupata nafasi, kwa sababu nafasi ambazo yeye anacheza kuna watu ambao tayari ni proven na wanaongezwa
Na kuna wengine wanaongezwa kila, yani dirisha linavyozidi kwenda watu wanaongezwa tu yani.
panazidi kuwa pamoto, kwa hiyo kwa lazima yeye aondoke. Na Liverpool nadhani kuna vitu ambavyo waliviangalia.
Performance kwenye UEFA Champions League. Nitakukumbusha game dhidi ya Barcelona ambapo alivyoingia substitution.
Yes.
Kuna kombe la dunia match dhidi ya France, aliingia sub pia.
Yeah, nakumbuka.
Hapati dakika nyingi, sio starter, lakini kuna zile dakika chache ambazo anacheza amekuwa na produce wow moments zikiwepo magoli pamoja na kuassist.
Kabisa. Yeah.
Wanapata mchezaji ambaye cha kwanza ni yani nashindwa kumuelezea kwa sababu ni very exceptional, nasema ni very exceptional mpaka
Exceptional. Sasa unaambia kwamba unaishiwa maneno kwa Ibrahim Mbaye.
of course najua kwa sababu gani nasema hivyo pia.
Yeah.
Bradley Barcola kwa gharama ambayo value yake ni ngapi ya Ngwemo? Ya, no, ya Mbaye.
Yeah. Mbaye sijaangalia value yake, lakini
Lakini inaweza ikawa labda 50 hivi, haifiki mbali kuliko 100 170 ya Bradley Barcola ambao mimi binafsi nadhani ni sio price ambayo inatakiwa.
haifiki mbali sana. Inatakiwa kuna.
Okay, cha kwanza unapata mchezaji ambaye anakupa vitu vingi. Ukitaka awe touchline winger atacheza, lakini ukitaka pia awe anacheza kwenye zile half space anacheza. Sio winga ambaye unategemea, tunasema kuna winga ambao wanakimbia mipambano, kwamba akipata mpira anajaribu kudribble kwenye zile space ambazo ziko wazi ili aweze kuwa safe asipoteze mpira. Lakini Ibrahim Mbaye anamlazimisha defender aweze kufanya makosa. Na makosa anafanyia wapi? Ni ndani ya box, ndio sehemu ambapo makosa unapowafanyia, either ni ndani ama nje kidogo, ambapo ukifanya foul tu kidogo wanapata faida. Kwa hiyo wanapata mtu ambaye anaenda kuongeza ufanisi kwenye ushambuliaji. Kumekuwa kuna msimu uliopita Liverpool, kumekuwa kuna ins and out, kuna ule upande wa kushoto, kwa sababu Mbaye anakuja upande wa kushoto. Leo atacheza Julian Wirtz, kesho atacheza
Umemtaja Julian Florian Wirtz.
Florian Wirtz, yeah,
Florian Wirtz au Rio Ngumoha au Cody Gakpo.
Cody Gakpo. Ukiangalia in terms of profiling hapo, Florian Wirtz sio winga per se, labda mcheze kwenye mfumo wa back 3, viungo watatu,
Na viungo wawili wa nyuma, mshambuliaji na viungo wanne ambao wako nyuma yao.
acheze kuna ile free role, kwa sio sehemu yake. Cody Gakpo tunafahamu yes ni winga, lakini tunasema kwamba sio mtu wa kulazimisha, yani apate space sana, lakini kuna zile tight, tunaita tight games anaweza kuifungua defense.
Mchezaji wa space sana yule.
Sio mtu wa namna hiyo.
Sio kweli.
Mimi sometimes namuona kama mshambuliaji zaidi, mshambuliaji wa pili.
Mshambuliaji wa pili.
Kwa hiyo mimi naona Liverpool anaenda kupata mchezaji ambaye ana skills kwenye hilo eneo, anaenda kuongeza tunasema ushambuliaji katika upande wa kushoto, yani wanapata tunaita typical winger kwenye ule upande. Na ni kwa gharama sio kubwa kama Bradley Barcola. Na ukiona timu inamuuza mchezaji wa namna hiyo, sio kwamba ni mbaya, lakini kutokana na nafasi ambayo ameikosa. Kwa Liverpool nadhani ni excellent, wakimpata Ibrahim Mbaye ni excellent, lakini kwa ukuaji wake yeye mwenyewe.
Okay, mimi hivi George, Salah anaondoka Liverpool na ameshaondoka Liverpool kwa sababu hakuongeza mkataba mpya, na kitu ambacho najiuliza hivi, Salah pale akiondoka, alivyoondoka Salah, nani ambaye anatakiwa acheze nafasi ya Salah msimu ujao?
Yeah.
Au ndio hizi sajili ambazo anaziangalia?
Yeah, inawezekana.
Okay, tuseme hawajaangalia, kwa sababu bado mpaka sasa hivi hawajasajili mchezaji yoyote ule upande. Hakuna replacement pale
Ipo.
ambaye ni
Huwezi kumbadili Mosa, yaani huwezi kupata mbadala mtu ambaye anaweza kaenda akacheza kwenye ile eneo.
no, yani I mean angalau winga ule alikuwa akitoka Salah anacheza nani, labda hilo ndio swali labda.
Sio kwa anatumia wachezaji tofauti tofauti, Chiesa kuna muda anacheza ule upande.
Yeah, Federico.
Nilichokuja kugundua ni kwamba Liverpool wanataka replacement ya Salah, na replacement zote za Salah ambazo nimezitazama ni aina ya mawinga ambao wanatumia mguu wa kulia. Kwa mfano
Yeah.
No, sasa unajua shida ni nini?
mtu kama Diomande, Barcola na huyu bwana mdogo Ibrahim Mbaye. Kwa nini wanaangalia hivyo?
Shida ni unajua makocha wanakuwaga na kila siku nazungumzia neno linaitwa game model, yani mtindo wa uchezaji wa jumla wa timu. Huu mtindo wa uchezaji wa jumla wa timu unatengenezwa na profile fulani ama wasifu fulani fulani wa wachezaji. Kwa Andoni Iraola, timu zake kwenye timu alizopita especially Bournemouth ambao tumeishuhudia sana ama tumewatazama sana, mawinga wamekuwa ni watu muhimu sana kwenye timu zake kwa sababu zilikuwa ni more transitions teams, na hata kama unakuja Liverpool tayari ni timu kubwa, kwa principles automatically zinaweza zikabadilika kwa sababu Liverpool wanacheza mechi nyingi, wapinzani wana sit deep, wanakaa nyuma zaidi kwenye eneo lao. Kuna umuhimu wa kuwa na wingers ambao ni wako direct wingers ambao wanaweza waka unlock kwa maana kuzifungua defense. Sasa unapokuwa na winga wa mguu wa kulia anacheza upande wa kulia, Matumizi yake ni tofauti na kumpeleka upande wa kushoto. Akicheza kushoto jukumu lake linakuwa ni kufungua defense. Akicheza kulia jukumu lake linakuwa ni kuitanua defense, aidha kwa mapana kwa kukaa wide zaidi ama kwa urefu kwa kufanya movement nyingi nyuma safu ya ulinzi ya timu pinzani, ili wachezaji wanaocheza kwenye zile half space ya upande wa kulia wapate ile space na kunufaika nayo zaidi. Lakini je, itakuwa tiba kwa Liverpool? Jibu ni hapana. Wanahitaji left footed winger wa kulia anayetumia mguu wa kushoto.
Wa kushoto.
Kushoto.
Na waelewa kwa nini wana invest kwa wanamhitaji Barcola na wamemjumuisha na Ibrahim Mbaye. Kuna possibility wakawachukua wote kwa pamoja kama watafikia makubaliano ya pande zote mbili, kwa sababu Ibrahim Mbaye agent wake alishaanza mazungumzo na Bayer Leverkusen. Wiki tatu zilizopita Borussia Dortmund waliingia kwenye soko kuangalia namna gani wanaweza kama attract mchezaji. Kumbuka muuza Karim Adeyemi. Unanielewa? Sasa Liverpool wao hawataki kuchukua mchezaji mmoja peke yake kwa sababu wanaamini risk sometimes, ile ni Premier League.
Course.
Wameshajifunza kitu kwa Wirtz, unanielewa? Kwa mwanzo akachukua mchezaji akahitaji muda mrefu zaidi ya kuadapt. Pressure ni kubwa. Msimu uliopita haukuwa msimu mzuri kwa upande wao. Kwa wakimchukua Barcola wanaweza waka add na Ibrahim Mbaye kama replace, I mean mchezaji atakayemsaidia Bradley Barcola. Lakini ukiniuliza mimi nani unataka au namuona ni mchezaji gani anaweza akafit kwenye system ya Iraola na akaja akatumika ule upande wa kulia, mimi nitakutajia wachezaji wawili. Wa kwanza ni Savinho.
Wa pili?
Mchezaji wa pili au yes, mchezaji wa pili wanaweza kaenda ku trigger Mount Bournemouth ya Ryan.
Ambaye anatumia mguu kushoto, si unamaanisha hivyo? Ehe, mtaji wa pili. Mimi unajua unajua mimi ningependekeza aende kwa nani?
Kwa nani?
Una yule dogo anaitwa Haji Musa yule. Anacheza Feyenoord yule mu Algeria.
Ah, Feyenoord.
I think ni profile moja safi sana.
Yeah.
Of course ni mchezaji
Sasa sijajua kama wanamwangalia, lakini Haji Musa,
Ligi nayo.
mzuri, ni mchezaji mzuri, lakini why nimemtaja Savinho?
yes.
Unajua Savinho mustakabali wake upo, yani kama hatima yake haieleweki itakuwa vipi.
Na mimi kwa Savinho nimekupigia bonge la tiki ndugu yangu.
Unanielewa? Lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa tu wapewe ile, kwa sababu si mchezaji mbaya, ni vile mambo yameenda vibaya.
Lakini nahisi Bonge la player, bonge la player.
Yule ni mchezaji ambaye anahitaji kocha amshike bega afu amwambie uwezo nao. Mimi naweza nikakudevelop ukawa zaidi ya hiki, ukafanya zaidi ya hiki ambacho nakifanya kwa wakati huu.
Ambapo De Zerbi anaonekana yuko tayari kwa ajili ya hicho.
Of course, na ndio maana nikasema angalau Spurs wana mtu kwenye ile eneo, wana Kudus na nachelewa kusema Kudus anaweza akacheza kama kiungo mshambuliaji kutokea katikati kwa sababu James Maddison amefanyaje?
Mikono.
Amerejea, umenielewa?
Hata Xavi Simons pia anaweza kucheza eneo hilo.
Yes, atarejea. Kwa angalau wenyewe wana mtu tofauti na wao ambao hawana mtu kabisa. So fee ya Savinho so kiasi chake sio kikubwa, ni kuanzia 50 mpaka 70 unaweza kumpata mchezaji. Kwa hiyo na umri wake pia potential aliyokuwa nayo, kuna na Iraola pia amekaa na vijana, so anajua namna ya kufanya, lakini vinginevyo akichelewa kwenye hili soko.
Mimi nafikiri Liverpool wana DNA nzuri sana na wachezaji wa Kiafrika eneo la ushambuliaji.
Yeah, Sadio Mane.
Na nilimsikia kocha wao kama wiki mbili zilizopita alisema hiki ni kipindi ambacho yeye huwa hakipendi, kwa sababu kwenye timu yako uelewi nani anaondoka nani anabaki. Soko litabiriki. Kuna siku tu watu wanaamka asubuhi unasikia taarifa fulani anatakiwa aondoke.
Lakini unatakiwa uwe tayari, unatakiwa tuwe tayari kwa sababu linapokuwa tayari ni dirisha, basi dirisha ni kinachoingia na kutoka chochote ni hewa tu.
Yes, akasema sasa akasema kitu kingine anatamani sajili zingefanyika mapema ili aiandae timu kwa kuconsider kundi lote la wachezaji. Lakini unaandaa timu leo anakuja Cavion. Unaendelea kuandaa timu na inject vitu vyako, baada ya siku 11 anakuja Rich, anakuja sijui Evans. Hata kwenye kuibuild ile timu kutakuwa kuna magap kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ni nyakati ngumu kwa Liverpool. Unaweza ukawa na fedha blaza, alafu nani ukamnunue umlete kwenye timu afit kwenye ile playing style, ni changamoto, na ndio maana watu wanalalamika. Yaani pesa ni kitu cha kwanza, lakini kuutilize pesa sokoni ndio jambo essential zaidi kuliko jambo lingine lolote lile.
Sawa, kwa hiyo kwako unamchukua nani sasa hapo? Ungeambiwa uchague winga ambaye anatakiwa kucheza msimu ujao nafasi ya Mohamed Salah ambaye anakaribia kujiunga na Trabzonspor ya Uturuki.
Na okay. Tumemtaja Haji Musa, tumemtaja Ibrahim Mbaye, tumemtaja Bradley Barcola, Savinho, lakini pia amemtaja Ryan wa Bournemouth.
Haji Musa, tumemtaja huyo Savinho, Ryan.
Cha kwanza lazima uangalie spending, eh? Ajua Liverpool wamekuwa na spend pesa nyingi, 150, 100, alafu zimekuwa haziwalipi instantly. Kwa nadhani wakienda tunasema wajaribu kupunguza cost, lakini kwa sababu wachezaji hawapishani sana. Mimi ningeenda na Ibrahim Mbaye, wa PSG na Senegal, si wawili eh?
Yeah, vivyote tu.
Wawili, lakini na Haji Musa kwa sababu ni left footed, kwangu mimi nadhani ingekuwa poa zaidi akienda upande ule African, kwa sababu Liverpool wana ile DNA ya Africa.
Footed. Wana DNA nzuri sana. Waafrika wanafanya sana kazi eneo la ushambuliaji.
Yes. Alafu atakuja akiwa hana matarajio yoyote, hamna mtu yoyote ambaye atakuwa anamtarajia kwa jambo lolote, tofauti na hawa wengine.
Yes.
Na Ryan pia hamna mtu ambaye anatarajia chochote kutoka kwa Ryan, lakini Mbaye tayari umri wake mdogo, lakini watu wanategemea makubwa. Barcola anategemea makubwa. So Haji Musa, Ryan, kuna ule upande wa kushoto mmoja wapo, wa kulia.
Kulia
Haji Musa it's okay. Upande wa kushoto Ibrahim Mbaye pia it's okay.
Ongeza Mbaye.
Yeah.
Cheze pale na Rio Ngumoha.
Akifanya hivyo
Eh? Arudi darajani tu.
ikitokea Liverpool wamefanya hivyo.
Nani?
Ikitokea ni Liverpool.
Nguo.
Ngumoha.
Arudi tu.
Ngumoha wewe, hiyo ni prospect isiyogusika ise.
Ikitokea hivi Rio pia yupo eh?
Yani ule Rio mletee tu winga mmoja ambaye atashindana naye kwa sababu pia ya umri na vitu vingine kama
Yeah.
Kama Rio yupo mimi ningeenda kumchukua Barcola.
hivyo.
Nilishasahau kuhusu Rio Ngumoha.
Na mimi sijasahau, namkumbuka vizuri na mngetaja mawinga wenu hapa ningekuuliza hivi Rio Ngumoha mnamchukuliaje?
Yeah, okay.
Ni bonge moja la player.
Sijui kwa nini lakini mimi na imani kubwa sana kwa Bradley.
Of course ni winga mzuri. Speaking of winga, yani ile role ya kuwa na winga ambaye atakupa product ya winga, atafanya defense ya mpinzani awe na wasiwasi every time. I think Barcola atakupa kwa sababu ni dribbler mzuri, ana kasi sana.
Yeah.
Na swala la kuimprove kwenye kufunga ni swala ambalo alihitaji nguvu kubwa sana, anaweza kaimprove.
Yeah.
But nafikiri pia ni kutokana pia na pesa, kwa sababu ukiangalia Liverpool wameshasema kwamba kwa PSG wao wanaenda kuwa trigger na hiyo pauni milioni 80 kwanza. Wakianza kuona wanazingua, wanaanza kuangalia options nyingine. Maana yake ni kwamba hawapo tayari kutoa pesa ambayo PSG wanataka 170. Ndio maana nafikiri swala la Mbaye nalo limeingia hapa katikati.
Yaani PSG wenyewe kwa wenyewe wanakinzana.
Yeah.
Mwalimu manager Luis Enrique ametoa green light kwamba mchezaji kama anataka kuondoka aondoke.
Aondoke.
Lakini Campos akikaa na CEO wa club wakiangaliana hivi wanaona
Biashara kwanza. Mbona hii hela hii?
sio tu hela, wanaona mbona mchezaji ndo kama potential yake imeanza kuwa kubwa afu tunamuacha kirahisi. Unajua ile fee sio thamani ya Barcola, lakini ule ni ujumbe kwamba huyu mtu hauzwi.
Yani yupo sokoni lakini bei yake hapa
Unanielewa? Yani hauzwi.
Atoki.
ni kwa sababu
Kama unaweza kujitoa ufahamu njoo toe hii tunaitaka. Yaani kuna ujumbe fulani unatumwa, na ndio maana Liverpool wana confidence kwamba kama mchezaji mwenyewe ameonyesha nia, unajua advantage ni kwamba mchezaji anaonyesha nia kutaka kuondoka.
Anataka kuondoka, yeah.
Disadvantage ni kwamba mchezaji ni mali ya club. Kwa kwenye negotiations, makubaliano, club inakuwa na nguvu ya kudecide kuliko mchezaji mwenyewe. Kwa sababu ana mkataba.
Yeah. Da.
Lakini 170 brother, hiyo ni message tosha kwamba mnaweza mkaangalia sehemu nyingine.
Uongo bwana. Liverpool waendelee kuexplore. Kuna wachezaji wengi sana ambao wanaweza wakawasaidia. Lakini la msingi tuenzetu Man City. Hivi mbona Maresca anataka wachezaji wengi wa Chelsea hivi? Nimeona jana taarifa ya Pedro Neto.
Yep.
Ya Pedro Neto kwa sababu Savinho kama akitaka akiondoka, inabidi City sawa ingie kwa Pedro Neto mapema sana ili kumchukua.
Yeah.
Nasema hivyo kwa nini nataka wachezaji wa Chelsea? Kwa sababu nimesikia tetesi pia za Malo Gusto, kama mlifuatilia hapa katikati mliziona.
Yeah, kipindi cha nyuma pakati.
Yeah, lakini pia Enzo Fernandez unakumbuka eh?
Yes.
Yeah, kwa hiyo sijajua kwa nini Enzo Maresca anawataka wachezaji wengi wa Chelsea, lakini swali la msingi ni kuna kitu gani ambacho anaenda kukifanya Man City endapo atamsajili Pedro Neto? Anatuma ujumbe gani? Anaenda kutoa, yani anatuma message gani kwamba kwa nini anasajili mchezaji wa namna hii, aina ya uchezaji wa City ambao watu wameizoea, wachezaji ambao wamecheza City, of course City wameshacheza na mawinga wenye speed sana, lakini kumleta Neto kuna kitu gani ambacho anataka kukisema kwa watu?
Okay, cha kwanza anamleta mchezaji ambaye ni proven, eh?
Premier League.
Yeah, Premier League proven. Inawezekana Pedro Neto ana performance za kupanda na kushuka alipofika Chelsea. Mashabiki wa Chelsea wanataka acheze kama alivyokuwa Wolves.
Wolves, yeah.
Yeah, lakini sasa ni ngumu, umefika huko kuna system nyingine. Anamleta mchezaji ambaye cha kwanza anaenda kuongeza kasi kuna ule upande wa kulia kwa sababu anatumia mguu wa kushoto. Mchezaji ambaye anaweza kaadapt pia. Anamleta mchezaji pia ambaye anamfahamu kwamba kwa principles zangu za uchezaji itakuwa rahisi kuinject ndani ya timu. Kwa sababu cha kwanza ni yeye anaingia kwenye timu mpya, obvious atakutana na wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo kuna nyakati unahitaji tu kuwa na wanajeshi ambao ulishafanya nao kazi ili uweze tu kufanya vitu kwa urahisi. Hiyo ndio message ambayo anaipeleka. Lakini tunajiuliza kuna ule upande wa kulia nani anacheza? Nani ambaye ndio amesolidify ile upande ule wa kulia? Savinho ndio yuko on the way out. Ina maana pale ule upande kuna Antoine Semenyo.
Semenyo ni right footed lakini anacheza upande huo wa kulia.
Ambapo kwangu mimi sipendagi jinsi anavyocheza akiwa kulia.
Yes, na nimemwona
Anafunga ndio, lakini akiwa na yani acheze, yani achana na ile kufunga kutumia nafasi za kufunga. Sijaona kama ameitendea haki sana ule upande, kwa sababu pia nafikiri kushoto kuna huyo Doku, lakini kwa asilimia kubwa sana nafikiri Semenyo ili umpate mtamu zaidi, cheze kule kushoto ambapo anacheza Doku.
upande wa kushoto. Yes, sasa najiuliza unapomleta Pedro Neto na Semenyo tayari amesha cement nafasi upande huo. In terms of competition nadhani Semenyo yuko ahead. Yeah, yupo ahead of Pedro Neto. Labda kama anataka kumtumia Antoine Semenyo kwenda upande wa kulia, lakini upande huo wa kulia namuona Antoine Semenyo ameanza kuadapt namna hata jinsi anavyodribble, anatumia mguu wa kulia, lakini unamwona mara nyingi anadribble na mguu wake wa kushoto.
Kuna kitu anataka kuprove kwa watu.
Yes, kuna kitu ambacho anajaribu kukifanya kwamba okay fine, nataka left footed huku, lakini pia kuna nyakati naweza nikaingia afanikiwe, yani
Ambapo afanikiwe, lakini ukiangalia yani anachojaribu kukifanya na mguu wa kushoto unaona kabisa 90% atoboi.
Atoboi. Sasa ndio hapo tunapokuja kwamba nina right footed winger anajaribu kufanya kitu ambacho sawa end product ipo, lakini mimi nataka mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto pase kuna huo upande. Lakini najiuliza unaweza ukamweka bench Antoine Semenyo alafu akaanza Pedro Neto? Hicho ndio kitu ambacho bado najiuliza.
Lakini la msingi nafikiri ni kwamba hakunaga timu ambayo ina wachezaji ambao ni wazuri tu kwenye first 11.
Yes.
Maana yake ni kwamba okay, Semenyo upo, Neto yupo, nitajichagulia mimi kama mwalimu ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya.
Mi binafsi siungi mkono kabisa, na ningekuwa na mawasiliano ya Hugo Viana ningemwambia, "My brother, hii transfer Neto kwenda Man City hapana, hapana," kwa sababu unajua kwa nini Neto ana struggle na Chelsea?
Idea. Kwa nini? Kwa nini? Sijui.
Neto anakutana na ugumu na Chelsea. Kuna point kavyo nikaizungumza ya msingi sana, ndio pale narudi kwenye eneo ambalo profile ya mchezaji ni kila kitu kuliko hata ubora wake.
Kabisa.
Sasa Neto ametoka Wolves. Wolves mtindo wao ilikuwa ni timu ambayo,
Fast break.
Yeah.
yeah, fast break, transition from defense to attack, wanakaa chini muda wote, huku Neto wakina Joao Moutinho sio wale muda wote wanakimbia, unanielewa?
Yaani ni mpira wa spidi chap chap.
Na Neto alikuwa ana create chances kwa kupiga sana crosses. Amekuja Chelsea upate space ya kukimbia, opponent muda wote wapo kwao. Kwa hiyo na ndio maana kuna muda unamuona Estevao ni hatari kuliko Neto, kwa sababu silaha Estevao sio pace.
Wamekaa chini.
Silaha Estevao ni ufundi aliokuwa nao kukabiliana na defense. Neto na ndio maana anapata wakati mgumu, na hata kwenye World Cup ukitaka kupata kuelewa hichi ninachokwambia, kuna muda Neto alikuwa anaanza kwa sababu ya kudeliver crosses kwenda kwenye box, unanielewa?
Kwa Ronaldo.
Sasa Man City principle ya kwanza ni kudominate games. Mpinzani kaa chini, wanakulazimisha, wana control maeneo, wana control mpinzani na wana control mechi yenyewe kiujumla. Sasa unahitaji wingers ambao ni mithili ya kina Estevao. It's better wakabaki na Savinho kuliko kwenda kumchukua Neto kama huyu shida yake, kwa sababu hata Neto naye sio pure finisher,
Of course ana shida kwenye kufinish.
unanielewa? Na of course, yani ulimliliza Oscar Bobb, baki na Savinho kwa sababu unaweza, ndio kuna umetoka kumdiscuss Semenyo, si ndio?
Creativity pia.
Semenyo anacheza ule upande, lakini Semenyo mimi mwenyewe naafikiana na wewe kwamba Semenyo akihug touchline kutoka, kwa sababu City lazima ina wingers ambao anatanua zaidi uwanja, lakini Semenyo akicheza upande wa kulia threat yake ama hatari yake sio kubwa sana. That's why kuna muda Pep alikuwa anamtem kama second striker, kuwa wide lakini njoo ndani, kwamba Haaland au nani anapo drop deep attack space nyuma afunga magoli.
Yes, ndio maana alifunga funga sana hapo katikati.
Sasa mwisho wa siku sione kama ni huu usajili ambao una mantiki sana. Kwa mfano hata kama kwa Malo Gusto. Sawa, Malo Gusto anahusishwa na City kwa sababu Enzo Maresca, moja kati ya kitu ambacho huenda alikuwa anakipenda kwa Malo ni ile role ya kuinvert ama kutoka pembeni kuja ndani kwenye eneo la kiungo, kwa sababu yeye anatengeneza faida kwenye midfield kwa kumtumia mchezaji mmoja wa ziada, either ni fullback wa kulia ama ni striker a drop kuja kwenye kiungo ya watu wanne dhidi ya viungo watatu wa timu pinzani. Sasa ukienda City pale kuna watu wanafanya hicho kitu, unanielewa? Kwanza sitamani kumuona Nunes akiwa bench msimu ujao.
Matheus Nunes.
Yes.
Yes, itakuwa ni unfairness kwa sababu Nunes moja kati ya Nunes sio kama Kyle Walker, lakini I think kwa wachezaji waliobakia sasa hivi City kwenye eneo la defense, Khusanov na Nunes ndo ana uwezo wa kudili na transition hasa akiwa anashambuliwa au City, kwa sababu Nunes ana kasi, Khusanov Ana nguvu na
Yeah.
Na kasi na nguvu pia.
ana kasi. Kwa hiyo ukimtoa tena huyu, unapopanga squad lazima ubalance. Wewe unashambulia muda wote. Kuna muda utashambuliwa, una watu wa kudeal na hizo transition. Ndio maana Kyle Walker alikuwa ni kiungo, I mean organ muhimu sana kwenye kikosi cha City. Kwa sababu Kyle Walker, angalia mechi za Champions League, sijui ligi, wanacheza na Liverpool, Madrid, sijui PSG, wakishambuliwa kwenye counter attack, Kyle Walker yuko pale, anadeal na hizo situation. Kwa nafikiri sio kila mchezaji mzuri anaweza akacheza katika kila timu.
Sawa, nafikiri mimi naombea tu Man City msimu ujao usifanye vizuri basi kwa alichotufanyia Maresca si Chelsea.
Kwa nilichokiona kwanza pre-season. Endelea.
Pre-season I define kila kitu.
Mbona kama hate watch hivi?
Mimi
Birmingham ametoa sare na Barca.
yuko sahihi, lakini unajua principles za Man City uko unaziona kwenye pre-season. Yaani kwa miaka yote ambayo Pep alikuwepo.
I think
So wanaanza upya. Kwa hiyo
Mentality.
mi naungana na George kwenye swala la kwamba pre-season huwezi ukapima sana kwa sababu kuna timu nyingi sana zimecheza pre-season na zimekuwa na performance ya kawaida.
Na hata lengo kubwa la City kwenda kwa Maresca ni kwa sababu Maresca hata intention zile nia ama dhamira nilizoziona kwenye timu hazina utofauti na kile ambacho Pep alikuwa anakifanya.
Mimi naungana na George, lakini
Yaani kama Maresca ameenda kucement tu na kuisimamia timu.
mimi downfall Man City naisubiria kwa sababu ya alichokifanya Maresca kwa Chelsea.
Yeah. Iko pale.
Yani wewe umelazimisha
Kalma.
Na inaweza isitokee.
kwa yani of course isipotokea sawa tu.
Sema mimi ni shabiki wa Maresca. Yaani hata kama Chelsea aliondoka itufanyia vile, lakini leo Chelsea tumepata downfall kwa sababu ya Enzo Maresca kuondoka.
Ndio. Baba alitufanyia uhuni sasa. Ndio.
Angebaki sasa hivi tungekuwa tuna expect Champions League next season.
Lakini jamani ni baraka. Tuna Xabi Alonso sasa hizi.
Ni kweli, ni kweli, lakini maana yangu ni kwamba kama tusingempata Alonso, kwa sababu Alonso kwanza mashabiki wa Liverpool walikuwa wanamsubiria sana na hata Liverpool wenyewe ndo nafikiri ndio walikuwa wanamtegea.
Ata
Lakini nachokimaanisha,
Alonso ndio, lakini Maresca alisha win baadhi ya vitu na Chelsea.
yeah, ndo maana mnasema hivi.
Yaani kuna culture, kuna utamaduni fulani.
Mimi naungana na wewe kwa maana kwamba na ni kwa sababu ya Maresca.
Yaani sisi tumeanza upya.
Yaani hilo
Yaani tofauti wa sisi na City, sisi tumeanza upya.
wao wameenda kuendeleza.
Yaani wao wameenda kuendeleza na ndio maana wamempiki kocha ambaye na huenda siku Maresca akitaka kuondoka usishangae akahusishwa na Vincent Kompany.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.